Sikiliza kijana, dada yako alijiunga kwenye chama chetu na alikuwa ni mwanachama mzuri kabisa, lakini baadaye akatusaliti. Kwa hivyo basi ni lazima na wewe ujiunge kwenye chama chetu ili uendeleze pale alipoishia dada yako. Sijui unaelewa?
Yaani kiufupi akazibe kile kipande cha jiwe ambacho kimevunjika.
Safi sana.
Nisikizeni wapuzi. Mimi siwezi kujiunga katika chama chenu hata siku moja, asilani habadani. Na hata mdogo wangu haliliona hilo baada tu ya kuona chama chenu hakina faida, na ndio maana akataka kujitoa, na nyinyi mmemuua. Sasa mimi nimerudi kulipiza kisasi kwa watu wote waliosababisha mpaka mdogo wangu kutoka umauti.
Oh, unajifanya mjanja, si ndio? Labda nikwambie kitu kimoja. Siku zote kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji, na unaweza kumlazimisha ng'ombe kwenda mtoni, lakini kamwe huwezi kumlazimisha kunywa maji. Lazima uingie kwenye chama chetu.
Nisikizeni nyinyi, naona hatuelewani. Sasa ngoja niwaonyeshe maana halisi ya Karagabao. Nyinyi hamnielewi, nitawasomesha na mtanielewa tu. Mnaionaje hiyo?
Oh, safi sana. Naona unalingia hiyo nguvu yako ya buku, lakini ngoja nikwambie, hicho kiuchawi chako ni kama nguvu ya buku tu ambayo unaweza kununua gazeti na kisha likasomwa na baadaye likatupwa jalalani, watu wakachukua kwa ajili ya kwenda kuwashia moto. Sasa basi, ngoja tukuonyeshe kazi ya wanaume.
Alafu mkuu, kitu kingine, juzi juzi tu alikuwa na jamba jamba, kimtia roba ya kwenda.
Achana naye, ngoja tumuonyeshe kazi. Hiki ndio chama chetu, chama chetu.
Amepotea.
Usijali, huyu hawezi kwenda mbali, yuko hapa hapa. Sasa basi, ngoja nikuonyeshe kazi.
Eh? Kitaeleweka.
Anajifanya ametoroka, si ndio? Labda nikwambie kitu kimoja. Huyu ni kama maji tu, ukiyamwaga chini hayasambai kwenda mbali, yanabaki hapo hapo.
Nakuaminia mkuu. Wewe ni mtoto mdogo sana, hauwezi kucheza na watu wenye mbavu.
Sasa ngoja tumuonyeshe kazi.
Hii ndoto ina maana gani? Mimi nimekuwa mchawi? Ah. Haiwezekani.
Nalala.
Dada samahani.
Bila samahani.
Hivi nilikuwa namuulizia mzee Chinga. Si unamjua kama unapajua anapoishi?
Huyu mganga wa kijiji?
Huyo huyo mzee Chinga.
Namjua, anakaa huku, twende nikupeleke.
Asante, nitashukuru sana.
Sawa. Nandi,
Unashangaa nini? Hii ndio sababu iliyonifanya nikamuona yule mchawi ambaye wewe hukuweza kumuona kabisa. Ondoka. Nifate.
Pole kijanangu kwa yote yaliyokukuta. Kwanza jitakase nafsi yako. Tazama hapa.
Unaenda au hautoenda? Wewe ni mwenzetu.
Mimi sio mwenzenu.
Kana tukorombe.
Hilo eneo nalifahamu.
Napajua. Hapo ni kusini mwa mtaa anapokaa. Ni karibu na mto.
Hapo sasa ndio wanapokaga wanapofanya vikao vyao vya uchawi.
Sasa unataka tufanye nini?
Babu mzee Chinga,
Naam.
mimi nahitaji nguvu. Na sio nguvu tu, nahitaji uchawi.
Unataka uchawi?
Na sio uchawi, nahitaji hadi kinga ya kuweza kupambana nao. Nataka niwaangamize wote waliohusika katika kifo cha dada yangu.
Je, unataka nguvu? Babu yangu utaweza? Maana sio jambo la masiala.
Babu, nimejitoa roho mpaka mwili. Niko lazima nife tena kwa ajili yake. Lazima nilipize kisasi cha dada yangu. Tumezaliwa wawili tu. Yeye ndo alikuwa furaha yangu na mimi ndo furaha yake. Sasa akaondoka, nina furaha gani? Si bora mimi nife nikiwa najaribu kuliko kufa nimekaa chini.
Sawa, mimi nitakupatia nguvu. Lakini kwa sharti hii moja.
Sharti? Sharti gani hilo mzee Chinga?
Sharti langu nikikupa nguvu kisha fanya kazi yako umeshamaliza, unatakiwa uregeshe nguvu zangu. Kwa sababu si wewe tu unaotaka mwenye matatizo peke yako, kuna wengine nao wanahitaji matatizo kama yako, wasaidiwe.
Sawa babu, mimi nimekuelewa.
Sasa kijana wangu nakukabidhi nguvu rasmi, ukapambane na maadui zako.
Sawa mzee Chinga.
Sasa kijana wangu nakukabidhi nguvu rasmi, kafanye kazi, ukimaliza unatakiwa uregeshe nguvu zangu, na wenzio wanataka nguvu hizo hizo.
Hii ya sasa ni nginja nginja litani. Wataeleza maana karagabao.